Na kwingineko kwamba wakazi wa kijiji cha kumradhi, ni kwamba biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nang'nda katika kata ndogo ya Kochwa eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega baada ya kijana kumuua mjombawe wa miaka 77 ambaye ni mlemavu kutokana na mzozo wa ardhi.
Kulingana na familia ya kijana huyo, alikuwa amekodisha kipande cha ardhi kwa ndugu ya babake na kukataa kuondoka muda wa mkataba ulipokamilika, akidai kwamba amenunua shamba hiyo.
Na kijana huyo anasemekana kumkatakata mjomba wake kwa kutumia jembe baada ya kukatazwa kuendelea kulima.
Chifu wa sehemu hiyo Josephat Makate amethibitisha kisa hicho akisema tayari mshukiwa Edward Ndombi amejisalimisha katika kituo cha polisi cha utawala wa Nang'nda, huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini kina cha mauaji hayo.
Kijana alikuja hapa Jumapili na watu wa ukoo, na huyu mzee alimkodisha tu shamba, na yeye alikuwa anataka amlazimishe amuuzie.
Mzee hakutoa kibali ya shamba, sasa ikasimamiwa hapo, ikalazimisha mzee aende alete title deed ndio wafanye process ya shamba.
Sasa kumkataza, wa ukoo wakaenda wakachua mzee amekataa kabisa. Sasa yeye alikuja tena force ya hiyo jembe kukata sasa mzee.
Ni mzee ambaye hajiwezi, mzee kiwete, mzee ambaye serikali huwa inamshughulikia tu.
Wakati alipelekwa hospitali, hospitali iliharakishwa kumpeleka Kakamega kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya usiku tulipata ripoti ya kwamba mzee ameaga.